Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi pendwa na za kusisimua, hii ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Kabla hatujaangalia mahala tulipoishia na kusonga mbele na sehemu ya 10 ya simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi, ninarejea tena. Habari njema kwa wakazi wa Omani. Sasa mafuta ya Annabati, fusho la Annabati, dawa ya kula ya Annabati pamoja na sabuni ya Annabati unaweza ukazipata pale Al-Hail Omani kwa Ummi Saifu. Basi ukihitaji mafuta ya Annabati ama fusho la Annabati au dawa ya kula ya Annabati, mtafute Ummi Saifu, ataweza kukupatia. Ummi Saifu anapatikana pale Al-Haili Omani. Basi unaweza ukampigia Ummi Saifu kwa nambari za simu jumlisha 96 89 28 81 52 1. Ukimpigia Ummi Saifu pale Al-Haili Omani, basi anaweza akakupatia. Cha msingi ni kuweka oda mapema, kwa sababu wiki hii ndio mafuta hayo ya Annabati pamoja na fusho lake inaweza kumfikia. Hivyo basi inapomfikia ni kwamba anawasambazia watu waliokwisha kuweka oda mapema. Hivyo basi na wewe unaweza ukampigia Ummi Saifu kwa ajili ya kuweka oda mapema. Pindi atakapozipokea mikononi mwake, basi atakujulisha kwamba zimekwisha kufika na utapatiwa moja kwa moja. Ni pale Al-Haili Omani kwa Ummi Saifu. Utaweza kupata fusho la Annabati kwa riali 5 za Omani, lakini pia mafuta ya Annabati chupa moja pia ni kwa riali 5 za Omani, na dawa ya kula ya Annabati kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya tumbo ni kwa riali 5 za Omani, lakini sabuni ya Annabati utaipata kwa riali 2 za Omani. Kumbuka ya kwamba mafuta ya Annabati ni kwa ajili ya kujipaka kwenye matatizo, athari za mashaitani, majini, uchawi, nuksi, mikosi na mabalaa mengine mbalimbali, wanaoota ndoto mbaya, paralyze ama kufa ganzi katika sehemu na maumivu katika sehemu mbalimbali za viungo. Na ukumbuke ya kwamba fusho la Annabati ni kwa ajili ya kujifusha, lakini pia kwa ajili ya kuchoma katika nyumba unayohisi ina mauzauza au inaishi viumbe wa ajabu au imeathirika na uchawi au wachawi wanaiwangia. Lakini kumbuka pia dawa ya kula ya Annabati huharibu uchawi, ama ndaitwa dawa ya kuharibu uchawi ya Annabati, ambayo hiyo unaitumia kuweza kunywa, na hiyo inasaidia kusafisha tumbo lako, kuondosha nyama za kichawi ulizolishwa na vitu vibaya vyovyote vile vinavyoliathiri tumbo lako. Nakumbuka pia sabuni ya Annabati ni sehemu pia ya kuondosha nuksi na mikosi mbalimbali, yenyewe hutumika kukoga, ambayo gharama zake ni riali 2 za Omani. Ni pale Al-Haili kwa Ummi Saif. Nambari kama hizo nilizokutajia zitizame pia chini ya skrini yako hapa, basi uweze kumpata Ummi Saif aweze kukupatia. Tunasonga mbele na sehemu ya 10 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukumbushane kidogo mahala tulipoishia, iliyokuwa ni sehemu ya 9. Sehemu ya 9 ya Mama wa Kambo ni Mchawi tuliishia mahala ambapo tayari umepatikana msiba katika familia ya mama yake na Nyamadena, yani familia ya mama wa Kambo. Na msiba wenyewe ni msiba wa mzee, yani mume wake na mama yao akina Nyamadena. Na huyu aliyekufa si aliyekuwa amekusudiwa, bali tatizo hili lilipaswa kumpata Samira, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu, na kilichomuokoa Samira ni kule kusahau kusali. Aliporejea kwa sababu ya kusali ili ndio aende shule, ikawa ndio moja ya vitu vilivyopelekea yeye kushindwa au kutovuka sehemu alitakana kuvuka. Bahati mbaya, unga wa dawa uliokuwa umetegwa mahala ili avuke Samira na aweze kupoteza maisha, basi alivuka baba wa familia, na hatimaye baba wa familia alidondoka, na hayakupita muda mrefu baba wa familia akawa amepoteza maisha. Lakini kifo hicho kimesababishwa na mke wake mwenyewe. Hii inaonyesha ya kwamba ukiwa ni mtu mbaya, ukiwa ni mtu mwenye roho mbaya, ukiwa ni mtu mfisadi, unaweza kukusudia kumdhulumu au kumfanyia ufisadi mtu fulani, lakini ukajikuta umewafanyia ufisadi watu wengi zaidi ya huyo na hata wale wasiostahiki. Ukiwa ni mtu wa dhulma, utajikuta umewadhulumu hata watu wasiostahiki. Ni kama mwizi ambaye husema anakwenda kumuibia mtu tajiri peke yake, anakwenda kuibia matajiri, lakini itafika siku atakwenda kumuibia hata mtu maskini ambaye anahangaika na kutafuta riziki zake na pengine na madeni kibao anakwenda kulipa, ndio anakwenda kumuibia. Hivyo basi inatufundisha kwamba roho mbaya huwa haijengi. Mama wa kambo amefanikiwa kumuua mama yake pasina kutarajia, pamoja na kilio kikubwa alichokilia, lakini wachawi wenzake pia walimzuia kwenda kumzika mume wake, akimwambia kwa taratibu zetu sisi hujawahi kutoa kafara, hujawahi kutoa kafara ya damu, na kwa kuwa hujawahi kutoa kafara ya damu, tuna kanuni lazima kwa Uongozi na nafasi uliofikia, lazima tumle mmoja katika familia yako, tumle nyama, na anayestahiki kuliwa nyama ni mtoto wako au mume wako. Kwa sababu mtoto wako haiwezekani ni mmoja katika wachawi wetu, manake mume wako siku moja tu ilipaswa tumle nyama. Kwa kuwa amekwisha kufa na kwa dawa tulizomfanyia sisi wenyewe, basi cha msingi mume wako inabidi umtoe sadaka. Mama alikataa, lakini alishindwa kukataa zaidi kwa sababu tayari roho ngumu aliweza kujengewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mchawi yeyote anapojihusisha katika uchawi ni kwamba lazima aweze kutengeneza mazingira ya yeye kukubali kuwa na roho ngumu, na ndio pale ambapo hufanya kafara ya kumla mwanadamu na kula nyama ya mwanadamu. Huwadhulumu watu wengi sana, na hata kufikia wakati limchawi kukubalika zaidi ni lazima anywe damu ya ndugu yake anayempenda, ale nyama ya ndugu yake anayempenda. Na ndio maana mchawi haoni tabu kukuloga wewe au kumloga babu yako au mama yako, hata kama ukiwa mgonjwa, wala hana huruma, kwa sababu tayari alikwisha kula damu ya ndugu yake au ya mama yake, mtoto wake au mume wake. Atakuja kushindwa kula damu yako, kunywa damu yako na kula nyama yako. Mchawi ana roho mbaya sana. Ndio maana Uislamu unasema washirikina wote ni najis, hata msikitini hawapaswi kabisa kukaribia. Lakini nashangaza kwamba msikitini tunaswali nao na tunajumuika nao maeneo mbalimbali, na hii ni kwa sababu mchawi hajaandikwa katika uso kwamba huyu ni mchawi. Mungu atuepushe sana na madhara na vitimbi vya wachawi. Basi moja kwa moja baada ya mama kuhakikisha ya kwamba mume wake amekwisha poteza maisha na wachawi, baada ya kuthibitisha hilo, waliamua kufanya mabadilisho, exchange ikafanyika, ukatafutwa kitu kingine kikatengenezwa reaction ya mwili wa marehemu, kisha watu wakafanya mazishi kwa ajili ya kwenda kuzika, wakiamini wanamzika yule mzee, lakini kumbe maskini ya Mungu sio yule anakwenda kuzikwa, ni kitu kingine, bali muhusika ambaye ni marehemu original alichukuliwa kwenda kuhifadhiwa katika sehemu zile za kichawi tayari kwa ajili ya kafara. Sasa wakati amekwenda kuhifadhiwa, ni kwamba alipelekwa katika sehemu ya kuhifadhiwa, alienda kuwekwa katika kibanda ambacho alikuwa amefungwa mama yake na Samira ambaye ni Nyasira, yani mke mwenzie na mama yake na Nyamadena. Mama yake na Samira akiwa ndani ya kile kibanda, kumbuka na akili zake timamu ni kwamba amefungiwa, na kumbuka ya kwamba wachawi walikusudia kumchukua yule kuwa msukule, maana huku raiani watu wanajua Nyasira shakufa muda mrefu na amekwisha zikwa, lakini kiuhalisia ni kwamba hakufa huyo mwanamke, isipokuwa alikwenda kuhifadhiwa kule, na ilikuwa lengo lake wamfanye kuwa msukule, lakini dawa zao zote ziligoma kukamilisha jambo ambalo alikuwa amelikusudia. Hivyo kwa usalama wao wakabaki wamemfungia tu katika kibanda, huku wakipiga mahesabu nini wanachotakikana kukifanya. Leo walikwenda kuhifadhi mwili katika chumba kile kile. Yule mwanamke Nyasira akiwa na akili zake timamu anakuja kufumbua macho yake baada ya usingizi mzito, anakuja kufumbua macho yake, anakuta mwili wa marehemu Milala mbele yake. Anapotizama vizuri kwa makini, anagundua kwamba ni mume wake ndiyo amefariki, ni mume wake ndiye aliyefariki. Mama yake na Samira alilia sana, akautizama ule mwili, mume wake tayari amekwisha fariki. Na wakati huo mume wake na Nyasira mwili wake umelazwa hapo mbele, yani mama yake na Samira na utizama. Wakati huo huo, kwa kuwa zilikuwa ni nyakati za usiku, basi tukio lile lilikuwa linajionyesha kama ndoto kwa Samira. Ni ishara ya wazi ya kwamba Samira alikuwa akionyeshwa baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa hawezi kuviona, na hivyo ndivyo vilivyoweza kupelekea mpaka mama yake na Nyamadena akaamini Samira ni mchawi, na huenda mama yake pia alikuwa ni mchawi, ndio maana kuwadhuru maisha yao imeshindikana. Na hivi ndivyo inavyokuwa ukimtegemea Mungu siku zote, ukafanya ibada na kushikamana sawasawa na kumwomba sana Mwenyezi Mungu, ukawa na imani kwamba Mungu ndio msaada wako, ukamwomba Mungu pale penye shida na matatizo, basi fahamu ya kwamba wale wabaya wako huwa hawaamini kama wewe una Mungu, huwa wanaona kama wewe ni mchawi, tena ni mchawi uliowashinda wao. Ndicho ambacho kilichotokea baina ya Samira pamoja na mama yake. Na huenda ukafahamu vitu ambavyo ni ngumu wewe kuvifahamu mpaka wachawi na washirikina na maadui zako vile vile wakashangaa, umetambua vipi? Kwa hiyo wakati fulani huwa ni ngumu sana kuamini kwamba wewe una Mungu, isipokuwa huwa wanaamini kwamba wewe ni mchawi au mshirikina zaidi kuliko wao. Na hii ni kama vile ambavyo ilivyotokea zama za Musa. Zama za Musa na mfalme Farao au Firauni alipowakusanya wachawi, kisha akawaambia Akawaambia wachawi watupe fimbo zao. Walipotupa fimbo zao zikabadilika kuwa majuka na majitu ya ajabu ajabu. Mungu akamwambia Musa, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau, na wewe Musa tupa fimbo yako chini itavimeza vyote. Basi vilivyomezwa, hawa watu hawakusema tu Musa ana Mungu, alisema in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Hawakuwa hawa Musa na Haruni, yani Musa na ndugu yake Haruni, isipokuwa ni wachawi ambao wanahitaji kukutoeni katika mji wenu tena kwa uchawi wao. Kwa hata Musa pia alisingiziwa uchawi. Usishangae na wewe kuitwa mchawi katika mtaa wako. Ukiona wanakuita mchawi na wewe sio mchawi, jua ya kwamba wamefeli kukuloga. Kwa hiyo jipe hatua moja ya ushindi. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya 10. Mama yake na Samira akiwa katika kile kichumba au kile kibanda alichokuwa amehifadhiwa, basi akiutizama mwili wa mume wake alianza kulia. Alishangaa, hisia zinaanza kumjaa, machozi yanaanza kumtoka baada ya kumgusa. Mwanzo kabisa aliamini mume wake amefanyiwa kama alichofanyiwa yeye, lakini alipokaribia na kuugusa mwili wa mume wake aligundua ya kwamba hapana, mume wake alikuwa tayari amekwisha fariki. Mama yake na Samira alianza kulia akisema, mume wangu, ina maana hichi ndicho alichokufanyia mke wako mume wangu. Umeona madhara ya kumwoa mwanamke ambaye asiyekuwa na dini, asiyekuwa na imani. Mume wangu. Akilia mama yake na Samira asijue nini anachotakikana kukifanya. Ye mwenyewe alikwisha kushindwa kutoka pale na kutoka hawezi tena. Alisema, sasa hivi umekuwa wewe hivi, ina maana tayari familia imesambaratika, sina tegemezi. Nilikuwa nikiamini ya kwamba huko uraiani yuko mume wangu, pengine nafanya jitihada za kuhakikisha mimi nipo wapi na anawezaje kunitoa. Pengine nilijua kwamba wewe ndio unaweza kuwa msaada kwangu, lakini wewe umekuwa hivi. Lakini basi umekuwaje wewe? Nini ambacho wanakusudia wachawi hawa? Nini wanakusudia kufanya hawa wachawi? Muda huo wakati analia, ghafla iliingia timu ya wachawi ambaye ni mama yake na Nyamadena pamoja na baadhi ya wachawi wengine akiwemo yule bibi anayekaa mitaa iliyofuatana na mama yake na Nyamadena. Alipoingia ndani ndipo akamkuta mama yake na Samira akiwa analia. Walimsemesha kwa ukali, unalia kitu gani? Tumemleta mume wako hapa, wewe ndio umesababisha afe. Mimi nimesababisha afe kivipi? Anasema wewe ndio umesababisha afe kwa sababu uchawi wako unatuzuia sisi kufanya mambo yetu. Lau tungelikamilisha mambo yetu huyu asingokufa. Mama yake na Nyamadena ndo kwanza na yeye machozi alikuwa akimtoka akimwambia, Nyasira, umemuua mume wangu. Nyasira, umesababisha kifo cha mume wangu. Lawama zote ninakushushia wewe. Pasina uchawi wako wewe nisingelikosea mimi. Nimemuua mume wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimemuua mume wangu kwa dawa zangu mwenyewe. Nimezifuata dawa mbali, sikujua kama nilikuwa nakuja kumuua ni mume wangu. Mume wangu amepoteza maisha, lakini yote ni kwa sababu yako. Sikukusudia. Wakati analia hivyo, yule mbibi akimnongoneza, wewe acha kulia hivyo, hutaki kulia mbele ya mwili wa marehemu. Nilishakwambia toka mchana, toka mapema nilikwambia haya. Baada ya kilio na majibizano machache, Nyasira yeye alikuwa akilia sana. Kumbuka Nyasira huyu ni mama yake na Samira, alikuwa akilia sana. Basi mama yake na Nyamadena alimtizama akamwambia na bado. Alipomwambia na bado, mama yake na Samira akamwambia na bado kitu gani? Ushamaliza, ushanileta mimi huku, ushamleta na mume wangu huku, nini kilichobakia? Unasema bado, bado kitu gani? Akamwambia subiria. Basi akaondoka mama yake na Nyamadena. Alipoondoka mama yake na Nyamadena, yani wale wachawi wote wakatoka na kumwacha akiwa pale ndani. Basi ndipo mama yake na Samira akakumbuka ya kwamba ana mtoto wa kike anaitwa Samira. Akakumbuka maneno ya mke mwenzake kwamba na bado, akagundua ya kwamba moja kwa moja ni kwamba kinachofuata sasa hivi baada ya kuona mwili wa mume wake, sasa atauona mwili wa mtoto wake. Mama yake na Samira hakuwa na la kufanya, maana hakuwa na jinsi ya kutoka. Aliamua kusogea pembeni, kisha kutizama kibla, kisha akawa analia na kumwomba Mungu akimwambia, Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako, mimi nina matatizo, wewe ndio umeniumba na wewe ndio umenifanya mimi kuwa hai, na wewe ndio unanilinda mimi mpaka sasa hivi. Tazama naiona sura ya mume wangu, mwili wa mume wangu tena akiwa ni marehemu. Wewe unajua uraiani nimemwacha mtoto mdogo, mtoto ambaye hajui afanye kitu gani, mtoto ambaye bado hata dhambi hajaanza kuandikiwa, lakini ni mtoto ambaye nimemwacha na wewe. Mwenyezi Mungu, naomba mlinde mwanangu popote alipo. Mwenyezi Mungu, naomba utukufu wako uwe pamoja na mwanangu Samira. Yote hayo yanayotendeka, Samira yeye alikuwa akiyaona, lakini kwa njia ya ndoto. Samira anashtuka usingizini, haamini alichokuwa kikiota. Kwa nini ndoto hizi zimekuwa zikimrejea mara kwa mara? Hii ni mara ya pili sasa ameota kuhusiana na mama yake, yani amemuona mama yake katika ndoto, tena akiwa analia. Na ajabu zaidi katika ndoto ni kwamba amemuona baba yake mzazi, mwili wake ukiwa kule. Aliposhtuka Samira hakupata tena usingizi. Ilipofika majira ya saa 11 alfajiri kama ilivyo kawaida, Samira alichamka na kuchukua maji kisha kutawadha. Hicho ndio kitu pekee ambacho mama yake aliweza kumfundisha. Akaelekea katika mswala, ijapokuwa hakuwa na uwezo wa kuswali kikamilifu, lakini hakuwa na jinsi. Alifanya vile vitendo ambavyo aliwahi kumwona mama yake akivifanya, akiamini ndivyo sala inavyosaliwa. Lakini kumbe Mungu alikuwa akiipokea sala yake zaidi ya sala ya mtu mzima mwenye akili zake na fundi wa kuiswali. Yeye alikuwa akiswali japo kwa mapungufu, lakini Mungu alikuwa akitizama na kuikuza imani ya mtoto huyo. Basi baada ya kumaliza ibada ya sala haukupita muda, basi pakawa pamekucha. Palipokucha, Samira alikuwa na maswali kadhaa ya kuuliza. Basi akawaita, akaenda jikoni mahala aliko mama yake pamoja na Nyamadena. Akasimama baada ya salamu, akatamani kusemezana na mama yake, lakini akafikiri akaona hapana, ana wasiwasi kwa ubaya wa mama yake, maana alikwisha muota katika ndoto. Akamuita Nyamadena akamwambia, dada, njoo nikuulize. Wakatoka mpaka nje kabisa, nje kabisa, karibuni na zizi la ng'ombe. Ndipo Samira akaanza kwa kumuuliza dada yake, hebu naomba uniambie ukweli. Ni ukweli kabisa eti baba yangu hakwenda kuzikwa makaburini, amekwenda kuhifadhiwa sehemu nyingine? Hebu niambie hili, kama lina ukweli nitafahamu ukweli wa mambo mengine yote. Nyamadena akashangaa akamuuliza, unamaanisha kitu gani? Anamwambia, naomba niambie, hivi eti ni kweli kuna uwezekano wa kuwa mama yangu hajafa, yuko hai isipokuwa amefichwa mahala? Nyamadena akiendelea kusikiliza akamwambia, hebu niambie, hivi kuna uwezekano wa watu kwenda kumzika mtu lakini ikawa yule mtu hakufa? Yaani kama mama yangu ikawa hajafa na baba yangu ikawa hawajafa, wamekwenda kuhifadhiwa mahala hivi, je, ni hili swala linawezekana? Wakati anayazungumza hayo, alipotizama upande wa pili, kumbe mama yake na Nyamadena na yeye hakuwa mbali. Baada ya kuona wametoana nje wawili hawa, na yeye alitoka na kisha akasikiliza. Yule mama yake na Nyamadena baada ya kusikiliza, hakuwa na mtu mwingine wa kushare naye habari na mawazo, kile anachokihisi katika moyo wake. Safari yake haraka sana hadi mtaa unaofuata kwa yule bibi. Akafika na kumwambia, hakika leo nimethibitisha wazi kwamba huyu mtoto ni mchawi. Yule bibi akamwambia, wewe kila siku tu unathibitishaga tu huyu ni mchawi, kila siku unathibitishaga, haya leo umethibitisha nini? Anamwambia, unajua matukio yote tuliyoyafanya, kitendo cha kumpeleka baba yake na Samira kule, basi Samira ameyaona. Samira anajua kila kitu, nimemkuta akimwambia Nyamadena. Akasema, tukae kwanza, tulijadili hili, huyu mtoto tunamfanya kitu gani? Ikiwa kila tunachokifanya anakifahamu, inawezekana pia hata lile swala la dawa tuliolitega mpaka akafa baba yake ni kwamba yeye alikuwa anajua. Ina maana huyu ni mchawi zaidi. Yule bibi akamwambia, ngoja nikwambie, kwa jinsi mimi ninavyofahamu uchawi hapa, inawezekana utawala wa kichawi wa Samira na utawala wa kichawi wa kwetu ni tofauti. Inawezekana Samira anajua kwamba mama yake tumemhifadhi mahala na alipohitaji kumchukua basi akalazimika atoe kafara, hivyo akatakikana atoe kafara ya kumuua baba yake mzazi. Wakati sisi tulikuwa tuna mipango ya kumtoa kafara ye mwenyewe Samira au baba yake. Sasa mwisho wa siku katika ushindani Samira akafanikiwa kumuua baba yake kwa zile zile dawa ulizokuwa umezitega wewe. Lakini sasa tutafanya kitu gani ikiwa mwili wa baba yake si ndio tumehifadhi mahala? Akaambia hapo ndipo tumemkwamisha Samira. Inawezekana na yeye anautafuta huo mwili, anauhitaji huo mwili wa baba yake ili aweze kumtoa kafara baba yake ili mama yake aweze kupatikana. Kwa hiyo tuna ushindani wa wachawi hapa. Ujue Samira ni mchawi na ana makundi makubwa ya kichawi ambayo wanafuatana nayo. Hizo ndizo zilikuwa dhana baina ya mama yake na Nyamadena pamoja na yule bibi. Walidhani na kuamini, fikra zao waliamini wazi ya kwamba Samira ni mchawi na Samira alihitaji kumkomboa mama yake kichawi, lakini alipewa sharti na wachawi wenzake aweze kumtoa kafara baba yake, na ndio maana baba yake alikufa. Lakini wao wakaamini pia kwamba wamekwamisha taratibu za Samira kwamba kwa baada ya kumhifadhi baba yake mahala alipohifadhiwa mama yao. Kwa hiyo fikra na mawazo yao yakaja ni kuwa muda wowote Samira anautafuta mwili wa baba yake, akiupata mwili wa baba yake ni kwamba anafanikiwa kutukomoa na anafanikiwa kumwokoa mama yake, na hii itakuwa ni shida nyingine. Hivyo wakajenga imani ya kwamba wanashindana kichawi na wanashindana na Samira, na Samira ni mchawi. Maskini ya Mungu, kumbe Samira ni mtu wa Mungu tu, wala hakuwa na hata silka ya uchawi, wala hajui hata uchawi ni kitu gani. Kwanza hajawahi kufikiria katika maisha yake kama anaweza kuwa mchawi au anaweza kuwa karibu kabisa na wachawi. Huku kwa upande mahala alipo Samira na dada yake ambaye ni Nyamadena walikuwa bado wakizungumza, lakini baada ya muda Samira alibaki kimya. Nyamadena naye hakuwa na jawabu lolote dhidi ya maswali alikuwa ameulizwa na ndugu yake, yani Samira. Hivyo kilichotokea ni kuwa Nyamadena aliamua kuondoka na kuingia ndani. Yeye pia alikuwa akiwaza kivyake. Yeye pia alikwisha choshwa na mazingira ya mama yake na mazingira yote ya kichawi, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu mama yake alikuwa anamwandaa kuwa mchawi mkubwa. Samira aliondoka, alienda kukaa pembeni karibu na mti mmoja mkubwa ulio karibu na nyumba hiyo, akakaa akawa akiwaza na kufikiria, akawaza afanye kitu gani. Basi akakumbuka moja katika masiku akiwa na mama yake mzazi. Akakumbuka mama yake siku moja alikuwa amefunga. Siku hiyo alikuwa muda wa kula, mama yake aliweza kuandaa chakula na kisha kumpatia Samira. Samira akamwambia mama, njoo tule pamoja, mimi nataka kula na wewe. Mama akamwambia hapana, mimi mwanangu nimefunga. Mama, umefunga kwani Ramadhani imekwisha kufika? Hapana, nimefunga sunna. Umefunga sunna mama, ndio nini? Hebu niambie, kwani baada ya kufunga Ramadhani kuna kufunga tena mwezi mwingine wa sunna? Hapana mwanangu, sunna maana yake nafunga mimi mwenyewe kwa sababu nina mambo nahitaji Mungu anijibu. Nina mambo ninahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Nina shida zangu, nina mambo yangu nataka kumuomba Mungu, hivyo ninafunga. Sasa mama, kufunga ukiwa na shida zako ndio unafunga kama Ramadhani, yani unafuturu jioni au unafunga mpaka saa ngapi? Unafunga kama Ramadhani mwanangu, yani unafunga kutoka asubuhi hauli mpaka jioni, na ikifika jioni basi unafuturu kama kawaida. Na usiku je, unakula daku mama? Anasema ndio, unakula daku ukiweza, na lakini sio lazima kula daku, ila ni muhimu kula daku. Basi ukifunga hivi basi unamuomba Mungu. Je mama, kwa hiyo kufunga sunna pia unafunga Ramadhani nzima, yani mwezi mzima kama tunavyofunga Ramadhani? Hapana mwanangu, unafunga kwa muda ambao uliokusudia, lakini nzuri zaidi katika kufunga basi ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Lakini ukiwa na shida basi unafunga hata siku tatu. Kama mimi nafunga mwanangu siku tatu mfululizo, maana yake nikifunga hizi siku tatu mfululizo namuomba Mungu, Mungu ananijibu maombi yangu. Ninaamka usiku pia ninasali, alafu ninamuomba Mwenyezi Mungu ananifanyia wepesi juu ya mambo yangu. Kwa hiyo mama, ukiwa na shida unataka kumuomba Mungu, basi unafunga siku tatu kisha unamwomba Mungu. Anaambia ndio mwanangu, lakini wewe usifunge, wewe ni mdogo, wewe hutoweza mwanangu. Sawa mama. Aliyakumbuka maneno haya kipindi cha enzi za uhai wa mama yake, akakumbuka kwamba kumbe na yeye bado ana nafasi. Sasa kwa sababu ya ndoto hizi ambazo anaziota, Samira aliwaza akasema, hivi sasa nataka sasa nimlilie Mungu na mimi, kwa sababu baba yangu hayupo, mama yangu hayupo, siwezi kumweleza dada yangu wala mama yangu, kwa sababu dada yangu nikimweleza hana msaada wa kunipatia, mama yangu ndo kabisa sina uhakika na usalama wake juu yangu, nimebakiwa na Mungu ambaye ndio nahitaji kumuomba, bas na mimi nitafunga. Palikuwa pamekucha siku hiyo asubuhi, hakuonja chochote, alitiania akasema, kuanzia leo nitafunga kwa muda wa siku tatu, nitafunga kwa muda wa siku tatu, nimuombe Mungu anifanyie wepesi mambo yangu. Samira aliondoka akaingia ndani, akachukua maji kama kawaida, akatawadha, kisha na kukaa katika mkeka au mfuko alikuwa ameutandika kama mswala, akaelekea kibla, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu, mimi Hizi siku tatu kama alivyokuwa akifanya mama yangu. Kama ulikuwa ukijibu maombi ya mama yangu na mama yangu alikuwa mkweli kwamba nikifunga Mungu utanijibu ninachokitaka, na mimi ninafunga, ninasali, ninakuomba. Nahitaji nifahamu ukweli kuhusiana na hizi ndoto ninazoziota. Je, baba yangu yupo hai ama amekufa? Je, mama yangu yupo hai ama amekufa? Na tuliokwenda kumzika ni nani kama mama yangu yuko hai? Namuhitaji mama yangu kwa sababu nimekwisha muona katika ndoto, ninatamani nimuone sasa mbele ya macho yangu. Sina msaada mwingine zaidi yako Mola wangu, ninakuomba unifanyie wepesi. Ninahitaji kuiona familia yangu, mama yangu na baba yangu. Alilia machozi yakimtiririka, akilia kwa huzuni kubwa sana, akiwaza juu ya mama yake, akitamani sana mama yake awe karibu naye. Alizidi kuomba na kulia. Basi kutoka wakati huo na siku hiyo, Samira alianza kufunga. Alifunga siku hiyo ikiwa ni siku ya kwanza, alifunga na siku nyingine ikawa ni siku ya pili, hatimaye siku ya tatu. Kwa upande wake mama yake na Nyamadena hakuwaza, isipokuwa Samira kwa sababu ya chakula ilikuwa hakipati kwa muda mwafaka, alikuwa hali hata chakula alichokuwa kikipata, kwa sababu alikuwa kila mlo mmoja kwa siku, yani mchana peke yake. Basi ilikuwa kila chakula akichukua chakula cha mchana anakihifadhi, na kisha chakula kile ndicho anachokila usiku, na kila usiku basi hali tena mpaka kesho tena usiku. Maanake hali daku zaidi ya koftari, chakula kidogo alichopewa na mama yake wa kambo. Hawakujua nini ambacho anakusudia kukifanya Samira, lakini Samira alikuwa akimlilia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Kule aliko mama yake na Samira, akawa na yeye analala anaoteshwa ndoto ambayo alikuwa akiota, alikuwa akimuota mwanae akiwa anafanya ibada, mwanae akiwa anamuombea. Hali hiyo ilimfanya mama yake na Samira kuanza kutiririkwa na machozi, na hatimaye akiamini ya kwamba huenda mwanae anasimama na Mwenyezi Mungu. Usiku mmoja katika masiku ambayo ilikuwa ni siku ya tatu katika masiku ya funga ya Samira, wachawi walikuwa wamekutana katika sehemu ya shughuli zao za kichawi, wakijadili na kupanga nini ambacho wanachotakikana kukifanya. Wakati wamekaa katika kikao chao wakijadili masuala yao mbalimbali, wakijadili namna ambavyo wanavyotakikana kuvifanya, wakawa wanakumbuka tukio ambalo walikuwa wamelifanya siku chache zilizopita, na tukio lenyewe lilikuwa ni tukio la kuchukua mwili wa marehemu baba yake na Samira na kisha kwenda kukatakata na kufanya kitoweo. Yani ni hivi walichokifanya, waliuchukua mwili wa marehemu na kwenda nao katika uwanja wa shule. Walipofika katika uwanja wa shule, basi waliukatakata mwili wa nyakati za usiku na wakafanya sherehe kubwa sana za kichawi, na kisha wakautumia mwili ule kula kama kitoweo. Hivi ndivyo ambavyo wachawi huwa wanaofanya wakiamua kumla mtu nyama, wanakwenda kumwandaa katika maeneo yote yaliyo karibu na shule au uwanja wote. Kisha pakikucha asubuhi, shule hiyo kama wanafunzi wakiingia shuleni asubuhi, lazima usikie kuna wanafunzi 15 wameanguka, kuna wanafunzi 20 au 30 wameanguka. Hivi ndivyo ambavyo huwa wanafanya. Walikumbuka vizuri matukio hayo, wakasema tumefanikiwa. Kama tumefanikiwa, maana yake tumemkomoa Samira, hana uwezo wa kupambana na sisi. Lakini wakiamini ya kwamba huenda Samira ana nguvu kubwa za kichawi. Wakati wakiyazungumza hayo, ghafla mvua ilianza kunyesha na radi kali zilianza, Wakati wanajipa moyo, wakati zile radi zinaanza kuwaka kwa upande wao na mingurumo mikali kabisa ilianza kuwashtua, mara mzee wao ambaye ni mfalme wa kichawi katika eneo lile alikatwa na radi katika upande wa shingo na kupoteza maisha pale pale, kitu ambacho wao walikiona kuwa ni kitu cha ajabu mno. Baada ya kuona mwenzao amepoteza maisha, kila mmoja alisambaratika wakikimbia huku na huku. Na huu ni mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu ya 11. Usijali, kipindi hiki tutajitahidi kuzileta kwa muda mfupi, hatuwezi kukaa muda mrefu zaidi, lengo ni kuleta burudani. Nimeongeza kidogo dakika kwa sababu nimetumia dakika nyingi mwanzoni. Asanteni sana. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Assalamu alaikum.